Kuwatangazia walimu na Watanzania ya kwamba sasa kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 3 walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari watasafiri bure kwenye vyombo vya usafiri katika mji wetu wa Dar es Salaam. Na usafiri huo umetolewa kwa dhamira ya dhati kabisa na viongozi wetu.
Ni moja ya kauli ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda alipokutana na wadau wa usafiri jijini Dar es Salaam, kauli ambayo huenda ikaleta afueni ya maisha kwa walimu wa shule za umma za msingi na sekondari jijini Dar es Salaam, ambao wengi wao wamekuwa wakifundisha mbali na makazi yao kutokana na uhaba wa nyumba za walimu katika maeneo ya shule. Katika hatua ya kuboresha mazingira ya walimu hapa nchini Tanzania, baadhi ya wazazi na walezi wameiomba serikali kuondoa nauli kwa walimu wote ili kuleta tija na nafuu ya maisha ya mwalimu.
Pendekezo langu na mtazamo wangu, nilikuwa naona hili jambo si la wilaya, hili jambo la kitaifa, hili jambo linatakiwa kwamba lio la Tanzania nzima. Lazima tufike mahala turudishe hadhi ya walimu. Walimu wanapata kazi kubwa sana, walimu wanapata tabu sana, thamani yao imekuwa ndogo sana walimu. Mimi nafikiri kwamba kwa kuanza hili moja kuto kulipa nauli, mimi nafikiri ni moja ya changamoto ambazo inaonekana kwamba inafanyiwa kazi.
Hata hivyo, afueni hiyo ina masharti yake.
Uwepo utaratibu sasa, isionekane basi moja sasa wanaingia watu wanne au watano, kwa sababu wanajeshi wanaingia mle hata tano sita, pia na wao wapungue, kwamba kuna idadi ya walimu sasa imeongezeka. Sio wapungue wasipande hawa, wakiona amepanda watatu basi wawili na wengine wasubiri wenzao walimu nao wawahi shuleni. Lakini jambo la kusisitiza ni kwamba walimu wazingatie sana muda waliopewa, kwa sababu hatutakubali kuona mwalimu saa 4 au saa 3 anang'ang'ana kwenye basi.
Shomari Omari ni dereva wa daladala na hapa anaeleza maoni yake.
Sasa inabidi waongee na mabosi wetu, na katika upande wa mafuta, mafuta yashushwe na hesabu ipunguzwe vile vile, tutaenda sawa.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Samuel Mwalongo, Citizen Nipashe.